Hatima ya Ahadi sehemu ya pili. Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Hatima ya Ahadi. Anayetusimulia kisa hiki ni mwanamke anayefahamika kwa jina la Linda. Ni mambo mengi ambayo Linda amekumbana nayo katika safari ya maisha yake. Kuna mambo ambayo anataka ujifunze kupitia simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Linda anasema kwamba baada ya Linda kuambia wazazi wake kwamba anahitaji kwenda kuishi na Daniel, baada ya kuishi naye Daniel akishajipata basi ataenda nyumbani kwao kujitambulisha na kufuata taratibu zote za ndoa. Na alifanikiwa kuishi na Daniel kwa muda wa miaka 4, lakini ndani ya miaka 4 kuna mambo mengi ambayo aliyashuhudia katika mahusiano yake yeye pamoja na Daniel, ikiwa ni pamoja na maneno makali ambayo Linda aliambiwa na wazazi wa Daniel kwamba kama anataka kuolewa na kijana wao basi ni lazima akubali kumshawishi Daniel achukue mikoba ya familia, yani awe mshirikina, na kama atashindwa basi ndoa itamshinda, jambo ambalo Linda hakuwa tayari kulifanya. Ndipo mamake Daniel alipomwambia Linda kwamba ndoa hiyo itakuwa imemshinda na iwe siri yake, asithubutu hata siku moja kumwambia Daniel. Lakini baada ya kufika mjini, wakati anaendelea kuishi na Daniel, Daniel alibadilika sana. Hata mara ya kwanza alipomwambia kwamba yeye ni mjamzito, Daniel alikataa kabisa ule ujauzito. Alimwambia Linda atoe ujauzito. Linda alitoa ujauzito wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi kufikia ujauzito wa 4, na waliishi katika mahusiano yao kwa miaka 4. Ndipo Linda alipoamua kumwambia Daniel ni kipi ambacho anakitaka, ni kipi ambacho amemfanyia, kwa nini amebadilika kiasi hicho. Lakini majibu aliyokuwa anayapata ilikuwa ni vipigo na kutokuwa na maelewano mazuri katika nyumba hiyo. Basi Linda anaendelea kutueleza. Anasema kiukweli nilikuwa nimechanganyikiwa sana katika maisha haya, na kiukweli nilikuwa nampenda sana Daniel. Yaani hata kukubali kuishi na Daniel pasipo kunitolea kitu chochote kile, mimi kwa upande wangu niliona ni sawa, japo wazazi wangu walinikanya mara ya kwanza. Wanasema mapenzi wakati mwingine hayaui kwa kelele, bali yanaua kwa ukimya. Mapenzi yanakuacha ukiwa na kumbukumbu za ahadi ulizoziamini na maswali yasiyokuwa na majibu. Nilimpenda Daniel bila hofu, nilimsubiri bila kuchoka. Niliamini kwamba ipo siku atabadilika, lakini sikujua kwamba kama ingefika siku ambayo ningelazimika kuchagua kati ya moyo wangu na nafsi yangu. Linda anasema baada ya kumwambia Daniel mambo yote, kwa nini ameamua kubadilika, Daniel hakunijibu, akaamua kuondoka. Yaani ndo kwanza nikana kwamba nilimwambia azidishe mambo ambayo alikuwa anayafanya. Basi siku hiyo alirudi usiku. Linda mimi bado sikuacha kulalamika, na siku hiyo nilikuwa nimejipanga, nilijipanga vyema kabisa. Niliamua liwalo na liwe. Kama Daniel ataamua kuniacha basi aniache. Kama kuvumilia, mbona nimevumilia sana, lakini mbona Daniel haoni thamani ya uvumilivu wangu. Basi usiku huo Daniel aliporudi, nilimwita mume wangu, nilimwita Daniel, nikamwambia Daniel, kipenzi changu, naomba tuongee. Siku ya leo naomba tuongee, ikiwezekana yaishie hapa. Daniel akanambia yaishie hapa? Manini ambayo unaniambia yaishie hapa? Nikamwambia Daniel, mahusiano yetu, kwa sababu sijui Daniel, sijui ni kipi ambacho nakitaka katika maisha yangu. Nimeongea na wewe mchana, nimeongea kiutulivu. Nilikuwa nataka kujenga mahusiano haya na si kubomoa, lakini naona kila nikijaribu kujenga mwenzangu unabomoa. Daniel, siwezi tena kuishi maisha kama haya, nimechoka kiukweli. Linda anasema Daniel akanijibu akasema, haswa hilo ndo ambalo uliliacha. Yaani visa vyote, kila kitu ambacho nakufanyia nilikuwa nakutengenezea njia ili uchoke. Hatimaye nimefanikiwa. Sasa mama, kama umechoka unatakiwa uende nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu si unakujua. Na hapa mimi sikukufuata nyumbani kwenu kusema kwamba nikupeleke. Ulikuja kwa miguu yako miwili. Sikukufuata mimi. Sidhani hata kama nyumbani kwenu ananifahamu. Yaani hata nikisema nikupeleke nyumbani kwenu, na kupeleka mimi kama nani? Nampeleka nani nyumbani kwenu? Naweza kusema kwamba wazazi wako labda wanajua kwamba ulikuja kutafuta maisha huko mjini, ulikuja kujitafuta na hujajipata. Hivyo unaamua kurudi nyumbani kwenu. Nenda, mimi nafikiri ni wazo zuri. Linda anasema Daniel aliongea maneno hayo bila hata kupepesa macho. Hakujali maumivu yangu, hakujali kile ambacho nitajisikia Baada ya kuongea maneno hayo, hakujali machozi yangu, hakujali uchungu ambao nilikuwa naupata katika nafsi yangu. Nikamwambia Daniel, sawa. Sawa Daniel, ni miaka 4 sasa nimeishi na wewe. Nimeishi na wewe nikikusubiri kwamba ipo siku na wewe utakuja kujipata Daniel. Nimekuwa nikiishi na wewe ndani ya hii miaka 4 nikiendelea kujipa moyo, nikisema labda kesho utabadilika. Lakini kila jema ambalo nalifanya kwako, unaona mimi kama mzigo kwako. Kila kitu ambacho nakifanya kwa ajili ya maendeleo ya maisha yetu hapo baadaye, unaona kama ni tatizo. Daniel, nimeelewa. Nimeelewa kwa nini umefanya yote hayo. Nimekuvumilia sana Daniel. Nimekuvumilia. Nilikuvumilia ni kwa sababu nilikupenda, lakini leo bado naendelea kujiuliza, je, upendo bila heshima ni upendo kweli? Na je, subira bila matumaini ni uhai au ni kifungo? Daniel, nakuuliza kwa sauti inayotetemeka yenye machozi, lakini ni machozi ya ukweli, machozi ya upendo. Daniel, unaniona mimi ni kama mwanamke wa maisha yako au kama sehemu ya maisha yako ya muda? Kama unaniona mimi nina makosa, niambie. Kama unaniona mimi ni mzigo kwako, niambie. Lakini tafadhali usiniache kwa kuninyanyasa huku ukiendelea kunishikilia. Daniel. Linda anasema mimi nilikuwa naongea kwa maumivu makali, lakini Daniel hakujali maumivu yangu. Alikuwa anaona ni kama nilikuwa namwimbia nyimbo. Kisha akanambia, akasema, Linda, ni kipi ambacho unakitaka cha zaidi? Nimeshakwambia, nimekupa ukweli ambao unahitajika. Ni kitu gani kingine ambacho unakitaka? Unataka nikudanganye? Nikupe uongo mtamu huku nikijua nina ukweli mchungu ambao utakuja kukuumiza hapo baadaye? Linda, fanya kile ambacho unaona ni sahihi kwako. Nimekwambia kama unahitaji kwenda nyumbani, nenda nyumbani kwenu. Hujaua wewe Linda. Linda anasema kiukweli bado nilizidi kuumia. Nilishindwa kuchukua maamuzi yapi. Nilikuwa namtishia Daniel kwamba niende nyumbani, huenda akawa na hofu au akaingiwa na oga kwamba usiende Linda, akanibembeleza, akarudisha ule upendo wa zamani. Lakini zaidi ndo kwanza kama nilikuwa nimechochea moto. Daniel alipoona naongea sana, akanisogelea karibu akaanza kunipiga. Siku hiyo alinipiga sana. Akaniambia, Linda, nimekwambia uondoke. Unataka nikufanye nini ulijua kama sikuhitaji katika maisha yangu? Hapo ndipo nilipogundua kwamba Daniel ni kweli alikuwa hanitaki. Nikamwambia Daniel, Linda, mimi nimefanya kila njia ili unipende. Hivi ni kweli tumeshindwa kabisa kumaliza tofauti zetu? Hivi una uhakika tunatakiwa kuachana kwa namna hii? Na je, vipi kuhusu zile ndoto zetu? Ndoto ambazo tulipanga kuzikamilisha pamoja mimi na wewe. Umezisahau Daniel? Daniel, siamini kama sababu ndogo namna hii inaweza kuharibu ndoto zetu kubwa ambazo tulizijenga mimi na wewe, tulizipanga mimi na wewe Daniel. Lakini sina cha kufanya kwa sababu mapenzi yako kwangu yamekwisha. Lakini kitu kimoja tu nakuomba Daniel, naomba nitunzie siri zangu ndogo ndogo, nami nitakutunzia yale madhaifu yako. Na hata kama ikitokea kutokuwa na mawasiliano baina yetu, nitaendelea kulitetea jina lako Daniel. Nitalitetea jina lako kwa gharama yoyote ile, kwa sababu Linda, mimi niliahidi kukupenda. Niliahidi kukupenda mpaka mwisho wa maisha yetu. Daniel, najua kila siku nimekuwa nikikwambia kwamba ubadilike ili tuweze kujenga mahusiano yetu yaliyo bora zaidi. Nimejaribu kuongea sana, huenda kwa namna moja unakuwa umechoka. Na ni kweli Daniel, unaonekana umechoka. Unaonekana una vitu vingi vinatembea kichwani mwako. Iko wapi ile sura yako ya ucheshi na tabasamu lako zuri ambalo ulinionyesha hapo awali? Daniel, kitu pekee ninachokijua kuhusu wewe ni kuwa moyo wangu unakupenda. Naumia kuona unateswa na wanawake wengine wasiojua thamani ya mapenzi yako. Nafsi yangu inaniambia kuwa huenda sitoshi kuchukua nafasi ya upendo kwenye moyo wako. Huenda sitoshi kuziba nyufa zilizosababishwa na hao maharamia. Sitoshi, Daniel, huenda sikutakiwa kusema yote kwako mimi kama mwanamke. Ila ni mapenzi na huruma yangu kwako. Nimeshindwa kujizuia. Nimeshindwa kuzuia hisia zangu kwako. Nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza. Maneno haya yanaweza kaa mwisho katika masikio yako. Sawa, mimi naondoka. Basi baada ya kuongea maneno hayo, nikaelekea chumbani, nikakunja nguo zangu na kuanza kuelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani, nilikuwa nimevimba ovyo ovyo. Mama yangu alishangaa sana. Akasema, Linda, ni kipi ambacho kimekupata? Linda, mbona umebadilika hivyo? Na mbona umeumia umia hivyo? Umepata ajali? Nikamwambia, ndiyo mama, nimepata ajali, lakini si ajali ya chombo cha moto. Nimepata ajali ya moyo wangu. Nimepata ajali ya upendo wangu.
Yule mtu ambaye nilidhani kwamba yeye ndio mwanaume pekee katika maisha yangu, yeye ndio nguzo pekee ya kuegemea katika maisha yangu, yeye ndio baba familia yangu hapo baadaye. Nilikuwa nimekosea mamangu. Tafadhali naomba mnipokee. Mimi ni mtoto wenu, nimerudi tena. Yamenishinda huko nilikokuwa. Mamangu akaniambia, makubwa haya. Karibu binti yangu. Karibu sana. Hapa ni nyumbani. Nikamwambia mama, yani ni mambo mengi sana ambayo nimeyapitia huko kwa Daniel. Lakini sijui kwa nini moyo wangu unaendelea kumpenda mwanaume yule. Mama akaniambia, Linda, yani pamoja na yote hayo aliyokufanyia bado unataka uniambie bado unampenda Daniel? Nikasema ndio mama, bado unampenda Daniel. Mama akasema, Linda, ina maana usikii matukio yote ambayo yanatokea huko nje? Mtu kama amekuchoka, rudi nyumbani. Daniel hajatupa kitu chochote hapa. Hajatupa kitu chochote. Na sisi hatumjui kama mkwe wetu hapa. Linda. Nikasema mama, kwa sasa naomba nipumzike. Basi siku hiyo nililala nyumbani, lakini mawazo yangu yote yalikuwa yako kwa Daniel. Nilikuwa nawaza huenda Daniel yuko na wanawake wengine. Ni kweli, yani tangu Daniel ameweza kunifanyia visa hivyo, alikuwa akibadilisha wanawake kama nguo. Hakujali thamani yangu, hakuniheshimu. Basi asubuhi ilipofika, babangu aliniita. Akasema, Linda, nimeongea vizuri na mamako usiku wa jana na ameniambia kila kitu. Lakini mimi kwa saizi siwezi nikakupokea Linda, kwa sababu inaonekana bado hujajifunza. Inaonekana bado unampenda wewe mwanaume wako. Sasa sikiliza, mimi sijui hapa nyumbani utaishi kwa muda gani, lakini unachotakiwa huyo mume wako aje akuchukue hapa, ajitambulishe. Hawezi akakuchukua kienyeji yenyeji na ukarudi kienyeji yenyeji hapa. Hatuja kuokota wewe, wewe ni mtoto wetu. Nikamwambia sawa baba, nitalifanyia kazi. Lakini Daniel aliniambia nitaki tena. Sasa sijui kama nitaenda huko, maana mara ya mwisho mpaka nimekuja hapa amenipiga sana. Yaani siku zote huwa ananipiga, lakini kipigo cha mwisho nilishindwa kukivumilia. Babangu akaniambia, sawa, lakini hata mimi hapa nyumbani nakupa mwezi mmoja tu wa kukaa na kuendelea kujitafakari. Siwezi kukaa na mtoto ambaye tayari alishaenda kuolewa na mwanaume mwingine huko bila kufuata taratibu za kifamilia. Siwezi. Yaani wewe ni binti yangu na ni binti wa kipekee, na mimi na mamako tunakupenda sana, lakini kwa hili alivumiliki. Nikasema sawa baba, ndani ya huo mwezi nitajua nini cha kufanya. Basi Linda anaendelea kueleza. Linda anasema nikaendelea kuishi pale nyumbani ndani ya huo mwezi ambao nilipewa na babangu. Lakini Daniel baada tu ya kupita wiki mbili, Daniel alinipigia simu. Akasema, Linda mpenzi wangu, naomba unisamehe. Yaani sijui hata ni mdudu gani ambaye aliniingia katika kichwa changu. Sikutakiwa kukufanyia mambo yote hayo Linda. Mimi ni mwanaume ambaye nakupenda sana na nimegundua kwamba siwezi kuishi bila wewe. Maisha yangu si chochote bila uwepo wako Linda. Naomba unisamehe. Naamini kwamba wewe unanipenda mimi kuliko mwanamke yote yule. Nikamwambia Daniel, ni kweli hayo unayoyasema? Daniel akanambia, ndiyo Linda, ni kweli. Haya ninayoyasema yanatoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Nikasema sawa, lakini baba alinipa sharti moja. Aliniambia ili nirudi huku kwako ni lazima utoe chochote kitu huku nyumbani, uje ujitambulishe. Daniel akanambia, akasema, lakini Linda, natamani sana kufanya hivyo, lakini si unajua maisha yangu bado najitafuta. Alafu na wewe si ni mfanya biashara mpenzi wangu, na imani kwamba kuna akiba ndogo ambayo uliiweka. Tunaweza tukafanya chochote katika hiyo akiba, alafu mimi nitakuja kurudishia. Nikamwambia unamaanisha nini Daniel? Daniel akaniambia kwamba namaanisha kwamba naomba nikopeshe hiyo pesa, mimi nije kutoa utambulisho hapo nyumbani, alafu baadaye wakati naendelea kujitafuta nitakurudishia hiyo pesa, lakini tulimaliza ili kwanza la wazazi. Najua utakuwa unajisikia vibaya sana hapo kukaa hapo nyumbani. Nikamwambia sawa Daniel, nimekuelewa. Basi mimi nikafanya harakati kwa kuwa nilikuwa na akiba yangu, nilikuwa na shilingi kama 700,000 hivi katika akiba yangu. Basi mimi ikabidi nimtumie Daniel ili aje kutoa nyumbani kama pesa ya utambulisho. Basi Daniel baada ya siku mbili tatu alifanya vile kama ambavyo tumeongea. Wazazi wangu walifurahi sana, lakini walimsisitiza kwamba hatakiwi kuninyanyasa. Kama akiona amenishindwa basi anirudishe nyumbani nikiwa salama. Basi tulirudi nyumbani, maisha yakaendelea kawaida kama ambavyo tulikuwa tunaishi hapo awali. Daniel alionyesha kubadilika kwa muda. Lakini kitu ambacho kilikuja kunishangaza zaidi ni siku moja ambapo nilipata taarifa kutoka huko kijijini kwao. Nilipata taarifa kwamba Daniel ameshaoa. Daniel ameoa mwanamke ambaye alifuata taratibu na masharti Ya familia kina Danieli. Nilishangaa sana, na kitu kilichonishangaza zaidi ni kwamba mwanamke huyo ambaye alimuoa tayari alishafanikiwa kuzaa naye mtoto. Jambo hilo liliniuma sana. Ilibidi siku hiyo nimsubiri Danieli na kumuuliza. Nilimuuliza Danieli, hivi ni kweli umeoa huko nyumbani kwenu, tena kwa ndoa ya kimila na tena una mtoto mmoja? Danieli akaniambia, ndio Linda, nimeoa, na kitu kimoja ambacho kijui, unajua ni kwa nini nilibadilika ghafla baada ya mimi kukupeleka nyumbani, kukupeleka kutambulisha? Nikamwambia sijui Danieli. Danieli akasema, unajua tangu ulipofika kipindi kile mamangu alionyesha kutokuvutiwa na wewe, na tulipofika hapa nyumbani alinipigia simu na kuniambia kwamba hufai kuwa mke wangu kwa sababu unaonekana ni mwanamke mkaidi. Lakini akanitafutia mwanamke ambaye alisema yule ndio mwanamke ambaye si mkaidi, anasikiliza kile ambacho wazazi wangu wamekitaka. Hivyo wakaamua kuniozesha. Na nilikuwa nafanya yote haya, sikutaka kukuumiza zaidi. Nilitaka uende nyumbani ili umpate mwanaume mwingine ambaye atakupenda kwa dhati, ambaye atakufanya wewe kuwa thamani kwake. Nikamwambia kama ndio hivyo Danieli, kwa nini ulikubali mimi nitoe pesa yangu nikupe wewe ili upeleke nyumbani kwa ajili ya utambulisho? Daniel akasema, unajua Linda, mapenzi ni upofu, na wakati mwingine naweza nikasema kwamba mapenzi ni ujinga. Nimekaa na yule mwanamke, sisi kumpenda, yaani kila nikikaa na yule mwanamke nakuwa nakukumbuka tu wewe. Lakini mimi nakupenda mpenzi wangu, usijali kuhusu yule mwanamke. Mimi nitafanya kila njia, nitaenda nyumbani kwenu, nitatoa mali, nitakuoa na kila mtu atashangaa. Nikasema sawa Danieli. Nikasema sasa kama unanipenda, kwa nini kila nikipata ujauzito unaniambia nitoe, na yule mwanamke wa kule amepata ujauzito na amefanikiwa kujifungua? Hivi haya ni mapenzi Danieli, au bado unaendelea kutaka kunichezea? Daniel akasema, Linda, nimekwambia hutakiwi kuzaa na mimi. Nakupenda ndio maana nakwambia yote haya. Hutakiwi kuzaa na mimi Linda. Kama unataka kuwa mama, haya kuwa. Na siku ukifanikiwa kujifungua huyo mtoto, utalia zaidi ya huyo mtoto wako ambaye utakuwa naye. Na kuhakikishia. Nikamwambia Daniel, unamaanisha nini kusema hivyo? Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la Hatima ya Ahadi. Haya, Daniel tayari ameshaoa huko kijijini kwao na tayari ameshaenda kujitambulisha nyumbani kwa kina Linda kwa pesa ambayo Linda amemkopesha Danieli, lakini anamwambia kwamba asithubutu kupata mtoto. Je, ni kipi ambacho kitafuata katika sehemu ya tatu ya simulizi hii? Ili kuyafahamu yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Hatima ya Ahadi.